Karibu sana Gami DTZ, na kama ndo kwanza unakutana nayo leo kwa mara ya kwanza, naomba subscribe na weke notification on kwa ajili ya kupata taarifa zetu zote ambazo zinawekwa kupitia Gami DTZ. Na leo tunataka kuangalia ni kipi kikosi bora kati ya Yanga, Wananchi pamoja na Simba. Nipo na mchambuzi wangu Bwana Van D, atatupatia mtazamo wake katika vikosi hivi viwili vya hizi timu mbili ambazo anafuatilia pia na kutuambia ni kikosi gani ambacho kipo vizuri. Van D, mambo vipi?
Bwana poa, ni aje?
Bana fresh. Kama vile ambavyo umesikia, tunataka kujua kipi kikosi bora kati ya Yanga na Simba kwa msimu huu 2021 2022.
Haya, kipi kikosi bora kati ya Simba na Yanga? Tuanzie kwanza kwenye kukutana kwao. Simba na Yanga msimu huu wamekutana mara mbili. Game ya kwanza wamekutana katika ile michuano katika mchezo wa ngao ya jamii. Mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kukubali kipigo cha goli 1-0, goli la Fiston Mayele, na mwisho wa siku Yanga wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 wakachukua ile ngao. Then mara ya pili wakakutana katika mchezo wa ligi kuu na mchezo ukamalizika kwa sare ya kutokufungana. Kwa walipokutana wao kwa wao, unaweza ukasema kwamba namba hazidanganyi. Yanga wanaonekana kwamba walikuwa ni bora kuliko Simba, ndio maana Yanga akachukua ngao na mchezo uliofuata vile vile wa ligi Yanga akapata sare, akapata pointi moja ambayo ilitosha kumfanya kuendelea kukaa kileleni. Kwa Yanga alinufaika. Lakini tunakuja sasa vile vile kuangalia vikosi vyote viwili vilikuwa vinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga akianzia kwenye raundi ya awali kabisa akicheza na klabu ya soka Rivers ya pale nchini Nigeria. Mchezo wa kwanza nyumbani anafungwa goli 1-0, mchezo wa pili away anafungwa goli 1-0, anatoka jumla goli 2-0. Simba wenyewe walianzia raundi ya kwanza, raundi ambayo kama wangeshinda moja kwa moja wangeenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wakacheza na Jwaneng Galaxy. Game ya kwanza 2-0 wanashinda away pale Gaborone. Game ya pili Dar es Salaam wanapoteza goli 3 kwa game ya pili pale Dar es Salaam wanapoteza goli 3-1 na wanatolewa kwa goli la ugenini. Kwa hiyo ukiangalia manake kwenye klabu bingwa Yanga alicheza mchezo mmoja nyumbani, mchezo wa pili away, akatoka kwa jumla goli 2-0. Simba yeye alitolewa kwa goli la ugenini. Lakini akapata nafasi ya kuangukia kwenye kombe la shirikisho huko akapata matokeo. Nyumbani kashinda goli alishinda goli 3, away akaenda akafungwa goli 2-1. Kwa hiyo ukiangalia kwenye vikosi ni kwamba Yanga ni bora kwa sasa kuliko Simba katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hiyo ipo wazi. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye msimamo Yanga akashuka dimbani mara 12, anashinda game 10, ana draw game 2, anafunga magoli 22, anafungwa magoli 4, anakuwa na goal difference ya goli 18. Wakati ukiangalia Simba kwenye hiyo hiyo ligi anashuka dimbani mara 11, anashinda game 7, anafungwa game 1 na ana draw game 3. Anafunga magoli 14, anafungwa magoli 5, goal difference inakuwa 9 na alama 24. Kapitwa alama 8 na klabu ya soka Yanga. Licha kwamba Simba anakuwa ana mchezo mmoja mkononi. Lakini ukiangalia tu kwenye hiyo ya kwanza kwenye magoli ya kufunga. Unajua ubora kwanza wewe unaanza kuangalia kwenye kufunga. Ili ushinde inabidi ufunge. Manake Yanga kafunga magoli mengi, magoli 22 katika michezo 12. Simba kafunga magoli Simba yeye kafunga magoli 14 katika michezo 11. Kwa hiyo manake ukilinganisha hata na Yanga msimu uliopita na Simba msimu uliopita, manake Simba ya msimu huu imekuwa sio bora kuliko ya msimu uliopita. Lakini ukiizungumzia Yanga ya sasa, Yanga ya sasa ni bora kuliko ya msimu uliopita. Angalia vile vile kwenye kuto kuruhusu magoli. Simba wamekuwa waruhusu magoli mengi ukilinganisha na misimu iliyopita, katika misimu iliyopita. Lakini msimu huu Simba karuhusu magoli mengi, magoli 5 katika michezo 11, wakati Yanga ikaruhusu magoli 4 tu katika michezo 12. Kwa hiyo ukiangalia katika ligi kuu ni kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Na vile vile kwenye mchezo wa ngao Yanga alikuwa bora kuliko Simba, lakini ukienda katika michuano ya Kombe la Mapinduzi Simba alikuwa bora kuliko Yanga. Lakini ukirejea katika michuano ya kimataifa Simba ni bora kuliko Yanga. Kwa hiyo ni kama vile wamegawana. Yanga amekuwa bora katika mchezo wa ngao ya jamii na vile vile katika michezo ya ligi, wakati Simba kawa bora katika michuano ya Afrika pamoja na Kombe la Mapinduzi. Lakini kama isingekuwa kwamba ukifungwa unaangukia katika michuano fulani, basi Simba naye tunazungumza kwa mara baada ya kufungwa na Jwaneng angekuwa tayari ameshapoteana. Kwa sasa naweza nikasema ukiangalia data zilivyo na mambo mengineo, Ipo wazi kikosi cha klabu ya soka Yanga ni bora kuliko kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na ndio maana walipokutana wao kwa wao Yanga kapata matokeo, na hata katika ligi ambayo wanacheza pamoja Yanga ndiye ambaye yupo vizuri kuliko Simba, kwa maana kwamba anaongoza ligi, kwamba Simba atakicheza kiporo chake bado Yanga ndo anaendelea kukaa nambari moja. Na Yanga wenyewe wana first 11, Simba wana first 11. Yanga hapo na kocha Nabi tangu msimu uliopita, manake anawajua wachezaji wake vizuri, usajili kasajilie na kadhalika. Lakini kwa upande wa Pablo Franco, yeye kaja katikati tu wakati msimu unaanzaanza, amefukuzwa kocha Didier Gomes, kaingia yeye. Kwa hiyo naye ndo anaanza kuhaswa sasa kutengeneza kikosi, ajue nianze na kina Kibu Dennis au nianze na kina Jimson, nianze na kina Nana kadhalika. Kwa sasa ipo wazi ya kwamba Yanga wana kikosi bora kuliko Simba. Yaani huo ndio ukweli. Na hata mtu akitaka kutengeneza kikosi bora cha hadi sasa katika raundi ya 12 ya ligi kuu, bila shaka wachezaji wengi wataanza wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Unaizungumzia Yanga ambayo mfungaji bora kwa sasa ambaye anaongoza kwa magoli anatoka kwao, clean sheets anatoka kwao, Djigui Diarra licha kwamba kwa sasa yupo katika timu. Mabeki, ukizungumzia beki bora kwa sasa utamtaja Mwamnyeto, utamtaja Dickson Job, viungo bora utamtaja Aucho, utamtaja Yannick Bangala na kadhalika. Kwa hiyo ipo wazi ya kwamba kwa sasa mpaka kufikia sasa Yanga wana kikosi bora kuliko Simba.
Karata yako kwenye bingwa kwa msimu huu.
Kwenye bingwa ni ngumu, ni mchezo wa 12 saizi. Kuna watu wamecheza michezo 12, kuna watu michezo 11, lakini kwa mwangazo unavyoonyesha ni kwamba Yanga amekuwa imara sana. Huo ndio ukweli. Unajua hata wana Simba wenyewe hapo wanafahamu ya kwamba Yanga imekuwa imara. Yanga hii sio Yanga ile. Yanga hii ambayo ilikuwa inapata ugumu kupata matokeo, labda Sumbawanga, labda Mbeya, labda katika dimba la CCM Mkwakwani pale mkoani Tanga wanapata pointi tena kibabe. Piga Mbeya kwanza goli za kutosha, piga Coastal Union hapo juzi goli za kutosha. Maana unaweza kusema kwamba Yanga wamekuwa bora, yani labda yatokee tu ya kutokea. Yanga hii ukiangalia first 11 ambayo inaanza, wachezaji wapo, kwenye sabu wachezaji wapo. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kwa hali iliyopo mpaka sasa, kuna uwezekano mkubwa kama Yanga hayatatokea kutokea, wanaweza kuwa machampioni wa ligi yetu ya Tanzania bara. Lakini kwa Simba wao unaona kabisa kwamba ni kama vile wamerudi nyuma hatua nyingi ukilinganisha na misimu mitatu, misimu miwili iliyopita. Wamerudi nyuma hatua nyingi. Simba ya sasa ni kama vile haina first 11. Kumekuwa kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea. Mwalimu anahangaika kutengeneza partnership ya backline kati ya Onyango pamoja na Inonga. Wao anakaa nje anasubiri. Ukiangalia kwenye midfielder vile vile alikuwa akianza Kanute. Mara ya kwanza alikuwa anacheza Kanute na Lwanga, Lwanga akaja akapata majeraha, saizi anacheza na Mkude. Kwa hiyo bado ana haso. Ukiangalia pale mbele vile vile Morrison anaanza, kuna wakati aanzi, kina Sako bado hakuna uhakika. Meddie Kagere naye kuna wakati anaanzia nje, kuna wakati anaanzia ndani. Kwa bado ni kama vile mwalimu bado anahangaika kufahamu kwamba ni nani hasa ambaye anahitaji kucheza hapa. Unaona kwamba Dilunga alikuwa na perform anakaa nje, wanaanza watu kama kina Kibu Dennis na kadhalika. Kwa Simba ni bado ni timu ambayo unaweza kusema kwamba inajengwa, ni timu ambayo inajengwa. Imeshiriki klabu bingwa katika misimu mitatu mara mbili, inacheza hatua hadi ya robo finali, lakini kwa sasa ni kama vile Simba imevurugika, inakuwa kama inaanza upya. Huo ndio ukweli, kwamba timu ni kama vile inatengenezwa upya. Namba ambazo una uhakika kwamba wachezaji wataanza, unazungumzia golini Aishi Manula, unazungumzia Kapombe, unazungumzia Mohamed Hussein, lakini kuanzia hapo kwenda huko mbele mtu ambaye ana uhakika labda Onyango, lakini kwa wengine wote mbele huko mambo yanaenda yanabadilika badilika. Simba alifanya usajili, bahati mbaya usajili ambao ulikuwa hauna matunda ndani ya klabu ya soka ya Simba. Walimsajili mchezaji mmoja anaitwa Abdul Somad, wamemtema tayari. Yule mmoja anaitwa Duncan Nyoni naye haja perform. Sajili Peter Banda naye performance yake bado haijawa nzuri. Kwa timu bado ina haswa ukilinganisha na wenzao Yanga. Yanga wamesajili wachezaji ambao moja kwa moja wamejoin kwenye timu na wanawapatia matokeo. Unamzungumzia Djigui Diarra, unamzungumzia huyu right back Juma Shaban, unaona kabisa kwamba anaipatia timu kitu. Yannick Bangala, Aucho pale, unamzungumzia Jesus Moloko, unamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa na kweli wanakupatia kitu moja kwa moja, lakini kwa Simba walisajiliwa wachezaji bado wana haso, bado hawajakopi vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Yanga wanaweza wakawa mabingwa.